Baba Askofu, nisikilize. Usitumie kigezo cha dini kudhulumu watu. Tunza heshima ya cheo chako. Umenielewa? Na usirudie tena kunidanganya kwenye kikao changu. Na kuheshimu sana. Umenielewa? Naomba urudi ukae. Usitake kunijaribu. Na msitumie dini kudhulumu wananchi.
Asante mheshimiwa. Kwa majina naitwa Hadija Kidula, ni mkazi wa Kimara.
Naam.
Mheshimiwa, kero yangu Makurunge A.
Kimara? Nimesikia Kimara. Umeomba kibali cha DC.
Samahani mheshimiwa.
Haya.
Mheshimiwa, na kero yangu moja, ina eneo letu ambalo lipo Makurunge A maarufu kwa Mama Somoe. Tumeshafanya urasimishaji wa ardhi mwaka 2017. Hatimaye tukawekewa mawe na kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Land Planning.
Majujare.
Kwa hiyo baada ya hapo tukaambia tutapata hati kwa muda mfupi.
Wao ni halmashauri.
Sijui.
Kweli kampuni inatoa hati. Na nyinyi mnakubali wananchi.
Basi tumefuatilia, bahati mbaya wakatujibu kwamba pale eneo letu kuna hati nyingine. Lakini wakati wanalikagua walisema eneo hili halina chochote, ndio maana wakatupimia na mawe wakatuwekea.
Una dokumenti za hiyo kampuni?
Ndiyo, nimelipia 200,000.
Ukawapa?
Hela nimelipia.
Walikupa risiti?
Ndiyo.
Unayo? Iko wapi?
Sipo hapa mheshimiwa.
Alete risiti, afu mwingine mpeni maiki. Afisa ardhi chukua hizo dokumenti. Una kopi? Una kopi ya hizo risiti? Njoo hapa dasi apige picha kwenye simu. Mpe mama huyu hapa mwenye ushungi huyu hapa. Nyuma ya sheshe hapo. Huyo mama mwenye ushungi. Jamani, narudieni kuambia watu wanawaibia, wanawadanganya, msikubali.
Asante ndugu mheshimiwa. Mimi ni Asha Mohamed Patango.
Ndio mama, mwekeni maiki vizuri biasha.
Ni Asha Mohamed Patango.
Ndio.
Ndugu mheshimiwa, mimi nakuja kulalamika na eneo langu kaniachia mzee wangu. Sasa ile eneo hilo wananidhulumu watu.
Nani amekudhulumu?
Kuna nani moja, kuna kijana mmoja anaitwa Abu anakaa hapa hapa na mwingine Abu.
Anaitwa nani? Nani anamjua Abu?
Alafu na mwingine anaitwa Mtinge.
Yuko hapa. Nani?
Mtinge.
Mkinge. Nani anamjua Mkinge?
Anaitwa Mtinge. Hilo eneo mimi kaniachia babangu. Nimekaa tangu mwaka
Abu njoo. Abu njoo. Yuko wapi Abu? Mzee wangu yuko hapa Abu. Bwana mdhulumuje mwana mama bwana. Afu Abu, nina mafaili yako mawili ofisini kwangu mzee, ndio wewe.
Ndio mimi.
Sasa mbona unaenda kufia jela?
Kwa nini?
Kwa nini unamdhulumu mama ardhi yake?
Siwezi kumdhulumu.
Hebu eleza kwa nini unamdhulumu eneo lake, ikoje hiyo?
Kwanza nakataa, sijamdhulumu.
Fafanua sasa.
Mimi eneo nimelipata kwa utaratibu wa kisheria.
Ikoje hiyo? Sio kisheria. Wewe nielezee ndio nitajua usheria ulinunua kwa nani?
Nimenunua kwa, sikununua. Nililipwa kama ujira wa utumishi wangu.
Nani alikulipa?
Alilipa Vivian Moses Shalom.
Yeye ni nani?
Yeye ndio mmiliki wa ardhi hiyo.
Mmiliki wa nini? Yaani unafanya kazi anakulipa ardhi.
Ya, zipo.
Una document? Ziko wapi?
Sikuja nazo hapa.
Naomba Jumatatu uje ofisini kwangu.
Amina inshallah.
Sawa. We bibi, unakuja Jumatatu saa ngapi?
Utavyonipangia.
Njoo ufike saa 2:30.
Sawa sawa.
We bibi, njoo uchukue nauli. Njoo hapa. Abu, nina kesi zako mbili. Kumbe ni wewe mbili. Njoo na dokumenti zako zote. Siwezi kukutajia, we njoo ofisini. Tena unaanza kunihoji. Unamdhulumuje mwana mama? We Abu, na kesi zako ninazo pale, nimesha kusikia.
wawili nafikiri.
Na mkingi wapi? Waje wote.
Yule mimi naishi Makurunge Relini.
Wewe unaishi wapi? Kilomita ngapi kutoka hapa?
Tuko wawili tuna mdogo wangu kwa sababu wanatuchukulia maeneo yetu.
Kilomita 13. Huwa nauli shilingi ngapi?
10,000 10,000. Kuja kusahau.
Shaloni, mimi hatujamuuzia Shaloni. Yampe.
10,000. Taratibu mama, ruhusa na shida. Chukua nauli hapa 30,000. Usipige magoti bana, mshukuru Samia. Njoo ofisini Jumaa saa 2 uchukua pikipiki. Njoo na dokumenti zako. Afisa mtendaji na afisa tarafa muongozane na huyo mama aje wa afisa ardhi na mkuu wa idara ya ardhi na mwanasheria na diwani, naomba uje. Jumatatu naenda mahakamani saa 2 asubuhi. Mzee ulikuwa unanielewa?
Mheshimiwa, mimi kwanza sijamdhulumu yule mama. Ni kweli tuna eneo la kikundi lina eka 84 ambalo tulilipata, tumelinunua kwa Vivian Shalom ambaye alikuwa ni mwekezaji kipindi hicho, na tulinunua kupitia serikali ya kijiji huo.
Ndio. Yeye ni nani? Hebu subiri kwanza. Hivi kijiji kina mamlaka ya kuuza hadi kiasi gani?
Mheshimiwa, tulinunua kwa maeneo mawili tofauti. Mwanzo tulinunua eka 35, baada ya hapo tukaomba tena tukauziwa tena eka 49.5.
Wewe ndo mama yule amekutaja?
Amenitaja pia hilo mheshimiwa.
Sasa hebu subiri kwa baba askofu.
Ni
Uwezo kumgawia kidogo.
hapana mheshimiwa, nisikilize kwanza. Eneo hilo ni la kikundi, nina kundi la watu zaidi ya 200 tume kwa ajili ya makazi tu na kabisa.
Mnafanya kazi gani? Makazi. Eka 80.
Na nne tulipimisha kihalali. Nashukuru Mungu afisa ardhi yuko hapa, tunamilikishwa sasa hivi wamesha.
Baba askofu, wewe mtumishi wa Mungu. Mnaliendeleza?
Ndiyo mheshimiwa, kuna baadhi ya wameshahamia nyumba zaidi ya 20 na kitu, lakini wengine wanaendelea kwenye process za kumilikishwa.
Mmejenga nini hapa? Oya, wekeni taratibu tutembelee hilo eneo. Pangeni ratiba twende. Baba askofu, tulia hapo hapo.
Nashukuru sana, asante sana,
Naomba maiki yangu nakuja huko. Kwa sababu jamani, mimi naheshimu sana watumishi wa dini. Na wewe ni baba askofu, umetupa maombi yetu hapa makubwa. Kwa mimi naona ni aibu mwana mama kusema askofu amenidhulumu. Tufanye namna tuje tukae tuongee baba askofu, nakuomba.
nashukuru sana mheshimiwa, nashukuru sana mheshimiwa,
Mimi ni mdogo wako. Nakuomba sana tukae baba askofu, tuone namna ya kumsaidia yule mama. Inawezekana huyo Shalom ameudhulumu hawa kina mama akakuuzia.
nashukuru sana mheshimiwa.
Wakati unaenda na tafakari tuone hata kama eka 80, tuone namna ya kuwasaidia wakina mama. Mimi najua kwa busara yako litaisha hili.
Nashukuru. Niwe na lingine mheshimiwa, kwamba kuhusu kule Makurunge, naona watu wengi wamelizungumza lakini hawajaliweka sawa kuhusu barabara na shule.
Era lingine. Lipi hilo? Ndio.
Sisi kikundi tumetoa eneo la shule la eka 5 ambalo
Sawa, pigeni makofi kwa baba askofu.
tulizungumza na mheshimiwa mkurugenzi tukakabidhi eka 5 kwa ajili ya shule, mpaka sasa haijajengwa. Ni kweli
Mkurugenzi huyu au?
ni mwenyewe huyu, japokuwa kipindi hicho hakuwepo yeye, lakini sasa hivi
Sikiliza baba askofu. Kama ni wewe.
anajua ni yeye mwenyewe,
Sio mimi.
Huyu ana mwaka sasa ofisini hapo.
sawa.
Ilikuwa ni lini?
Lakini hizo taarifa anazo, nishaenda ofisini kwake mheshimiwa, nimeshaenda ofisini kwake.
Ulishaonana na huyo?
Nilishamwona lakini hajanikabidhi eneo mheshimiwa.
Hujamkabidhi eneo
Ni kweli tulikabidhi kwa mkurugenzi aliyepita, tulikabidhi.
kwa watu wake. Hivyo ndio wewe.
Nashukuru Mungu, mwenyekiti wa kitongoji cha Makurunge yuko hapa, anajua hilo.
Mwenyekiti, umeshapewa eneo? Mbona hujawasilisha kwangu? Na tulijadili juzi vikao siku mbili kuhusu kutafuta eneo na tunataka tutoe hela. Mbona hujasema? Ilikuwaje? Sasa nyie mnataka kuchanganya. Nyie mliniambia eneo ametoa mkurugenzi. Na jana jamani, mimi nawasema hawa, juzi nimewaita ofisini kwangu, tumekaa vikao mpaka saa 5 usiku kuhusu mambo ya elimu. Na leo ilitakiwa tuende huko, tukaenda pale kuna kituo kimoja wamepiga hela, tumeweka pale kamati chunguzi. Leo ile kamati yote kupitia mkurugenzi tumeweka pembeni. TAKUKURU wanaanza kazi pale. Kila aliyekula pesa ya Samia tunaruka naye, awe mwenyekiti wa kamati, awe katibu, kwa sababu huku pesa za Mheshimiwa Rais Samia wamefanya kama pesa za msiba. Yaani kukiwa na wali unakula, kukiwa na nyama nakula. Hawa tunaondoka nao vizuri sana.
Lazima na hilo eneo bwana, mimi nimeambiwa limetolewa na mkurugenzi, kumbe ni wewe.
Tumetoa bure mheshimiwa.
Na tumechakata pale kwa shule shikizi tunapata wapi?
Eka 5 tumetoa bure kabisa.
Na pesa zipo milioni 15. Ha, jamani, kuweni waaminifu. Mtakuja nibadili hapa, mimi nianze kukumba kumba hapa watu wasema kajamaa kama oh. Mwenyekiti, naomba tena turudie tukae kikao. Kama askofu ametoa eneo, semeni askofu. Kama ni mkurugenzi, semeni mkurugenzi, msinyonge nyonge. Baba askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mheshimiwa
Usichukue mic, sijakupa mic. Wewe tulishakaa kikao cha ndani. Endelea baba askofu.
Mheshimiwa, eneo hilo la eka 5 tumetoa ndani ya kati ya zile eka 14.
Hebu subiri kwanza. Njoo. Subiri baba askofu. Hapa leo tunaelewana hapa hapa. Hakuna kusema sijui njoo ofisini. Afisa ardhi, baba askofu ametoa eka 5. Ni kweli si kweli?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Baba Askofu hajatoa eka 5. Ni maeneo ambayo yakipimwa yanaingia kwa ajili ya matumizi ya jamii, lakini wenyewe ni wale waliokuwa na mgogoro kwenye eneo la Shalom ekari 1200 ambalo kamishna alikuja kulisuluhisha.
Lile lilikuwa linajadili.
Yes, na tukahitimisha tarehe 26 mwezi wa 9 2021, tukaelekezwa kuandaa michoro ya mipango miji. Kitongoji kiliposema kwamba wana shida ya eneo, kwa sababu uamuzi uliotolewa na kamishna ni kwamba walikusanywa wote na kupeleka nyaraka zao, hakuna ambaye alipata kiuhalali, na ndio maana akaamua tulipange upya.
Hivi sheria inasemaje? Tunaweza tukaliblock ile eneo, si ndio? Kisheria askofu asilitumie ili mchakato ufanye. Imekuwaje?
Naomba niendelee kidogo mheshimiwa.
Endelea.
Tukamuomba kamishna kwamba kwa sababu kitongoji kinaomba na kwa sababu eneo hili ni la jamii, basi kwa sababu karibia wote hawana haki, basi katika kusuluhisha mojawapo hili eneo liende kwa ajili ya jamii, tukatoa. Na sasa hivi kuanzia tarehe 5 tumeelekezwa na kamishna tuende kwa ajili ya kutambua maeneo yote ambayo yanazunguka eneo la TBA na TBA ili tuweze kupanga kama alivyokuwa ameelekeza na wananchi waweze.
Kwa hiyo askofu hana eneo pale, lakini sio lile.
Analo la kwake eneo lile tuliliomba kwa kamishna.
Baba askofu, rusha maiki. Chukua maiki yangu bwana.
Nimalizie mheshimiwa.
Naomba urudishe maiki yangu. Rudisha maiki baba askofu. Nisije nikapata dhambi sasa hivi. Naomba urudi ukae. Na nimefuta niliyosema kumpongeza baba askofu, nimefuta. Baba askofu, nisikilize. Usitumie kigezo cha dini kudhulumu watu. Tunza heshima ya cheo chako. Umenielewa? Na usirudie tena kunidanganya kwenye kikao changu. Na kuheshimu sana. Umenielewa? Naomba urudi ukae. Usitake kunijaribu. Na msitumie dini kudhulumu wananchi. Na hilo eneo fanyeni utaratibu haraka sana. Kama sheria na tuliblock mpaka taratibu zitakapoenea. Usifanye chochote. Nenda urudi ukae. Unasemaje uongo mbele ya baba askofu bwana? Jamani, tusitumie dini mwamvuli wa kuwadhulumu watu. Neno la Mungu liende kwa ajili ya Mungu. Kama unataka ardhi, utaratibu upo, viongozi wetu wa dini wanapewa maeneo. Hatujawahi, Mheshimiwa Rais au serikali haijawahi kunyima dini yoyote eneo. Mimi nimeona pale Mheshimiwa Rais anatoa maeneo, na sisi serikali tunafanya kazi na dini kama jicho na kope. Tusitumie mwamvuli wa dini. Wajasema oh, Magoti amemvunjia heshima askofu.